Katika siku za mikutano, kama itakuwa mikutano 6, basi nimebahatika kupata mkutano umoja ili niweze kulitoa neno. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni furaha kubwa, ni lazima nifurahi sababu nimebahatika. Huduma hizi ni huduma za Mungu, na ikiwa unabahatika kuitenda ni lazima ujisikie kuwa na furaha. Na mkufunzi ambaye ametufunza asubuhi alizungumzia neno moja kuhusu wokovu wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini mimi ambaye nimesimama kwa sasa nitazungumzia kuhusu nyota inayotarajiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe mkutano. Na bila kuponda muda, tutakwenda kusoma katika kitabu cha Hesabu. Tutasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 24 na tunasoma mstari wa 17. Tutasoma Hesabu sura 24, tunagusa mstari wa 17. Tunasoma: ninamuona lakini si sasa, ninamtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itanyanyuliwa toka Israeli, na itapiga-piga pembe za Moabu na kuvunja wana wote wa Seti. Naomba. Tunakushukuru Baba Mtakatifu